Those who don't know her,
Ama
or
Mama nani? Mbone.
Mama Mbone.
If not Hellen, then you can call me the other way around. Hallelujah.
Kama hutamuita Hellen, unaweza muita Mama Mbone.
I'm proud to be a mother today.
Amefurahi kuitwa mama siku ya leo.
I'm proud because you can never buy it.
Amefurahi sababu huwezi ukanunua hiyo jina.
You can never buy to be called a mother. Hallelujah.
Huwezi ukanunua jina mama.
You however much you have a lot of money,
Hata ukuwe na pesa kiwango gani,
huwezi, you cannot buy that name. Hallelujah.
huwezi kuwa na pesa ya kununua hiyo jina.
So I'm proud to be one.
Amefurahi kuwa mmoja wao.
Hello, young mothers in the house.
Bwana asifiwe mama wachanga kwa nyumba.
Hello, young mothers.
Bwana asifiwe wa mama wachanga.
Are you proud like me?
Je, unafurahia kama mimi?
Are you proud to be one?
Unafurahia kuwa mmoja wao?
Hallelujah. Ni siku ya wazee na wamama.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is the service of wazee and mamas.
Amen.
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 Today, I'm going to talk about dishonest.
Leo anaenda kutufundisha kuhusu kukuwa mwaminifu.
What is the meaning of dishonesty?
Kutokuwa mwaminifu maana yake ni nini? Ama kuwa muongo.
What is the meaning of being, what is the meaning of dishonesty?
Kukuwa mtu muongo ama mtu sio mwaminifu maana yake ni nini?
Dishonesty
Kutokuwa mwaminifu
is like not being open.
ni wewe mtu usiyekuwa wazi.
Even there are some things that you are doing full of lies.
Kuna vitu vingi unafanya za uongo
Now we are in the church.
na uko kwa kanisa.
Tumejifunika kwenye kanisani.
We are hiding in the church.
Hallelujah.
Amen.
I will read from Luke chapter 16.
Tutasoma katika kitabu cha Luka 16.
Luke 16.
Luka 16.
And I will read. I don't know if you are there.
Tutasoma, sijui kama umefika pale.
I will read. He also said to the disciples,
Akaambia wanafunzi wake,
there was a rich man who had a steward.
kulikuwa na tajiri aliyekuwa na karani wake.
And charges were brought to him that this man was wasting his goods.
Huyu karani alichochewa kwamba alikuwa anatumia ovyo mali ya yule tajiri wake.
And he called him and said to him,
Yule tajiri akamwita akamwambia,
what is this that I hear about you?
ni mambo gani haya ninayosikia juu yako?
Turn in account of your stewardship,
Toa hesabu ya mapato ya matumizi ya mali yako,
for you can no longer be a steward.
kwa maana huwezi kuwa tena karani.
And the steward said to himself,
Lakini yule tajiri akafikiria, akajiambililia,
what shall I do?
nitafanya nini?
Since my master is taking the stewardship away from me.
Vile mkubwa wangu anachukua ile kazi ya ukarani kwangu.
The steward can help us. What's the meaning of steward? Steward. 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 And in Kiswahili, steward in Kiswahili? No. And the steward said to himself,
Na yule karani akajiambilia, je, nitafanya nini?
what shall I do? Since my master is taking The stewardship away from me,
Mkubwa wangu anapochukua hii kazi kwangu,
I am not strong enough to dig, and I am ashamed to beg. I have decided what to do
nimeamua Kenya nitafanya
so that people may receive me into their houses
ili watu wakanikaribishe manyumbani kwao.
when I'm put out of stewardship.
Basi akawaita wadeni wa bwana wake.
So summoning his master's debtors, that is verse 5,
Basi akawaita wadeni wa bwana wake
one by one.
moja na moja.
He said to the first,
Akaambia yule wa kwanza,
"How much do you owe my master?"
unadai kiasi gani mkubwa wangu?
He said, 100 measures of oil.
Naye akamjibu, mapimo 100 ya mafuta ya zeituni.
And he said to him, "Take your bill
Akamwambia, chukua haki yako,
and sit down quickly
keti haraka na uandike.
and write 50."
Andika 50.
Alikuwa anadaiwa ngapi?
100.
Akaambiwa kae chini aandike 50. Then 7.
Kisha akamuuliza,
Then he said to another,
akaambia mwingine,
"And how much do you owe?"
wewe deni zako ni kiasi gani?
He said, 100 measures of wheat.
Akamwambia gunia 100 ya ngano.
He said to him, "Take your bill
Akamwambia, chukua hati yako ya deni, andika 80.
and write 80." Hallelujah.
Amen.
When the master realized that steward was not doing things right,
Yule tajiri alipogundua mfanyakazi hayuko mwaminifu,
when the master realized that the steward is not doing the things the way they are supposed to be done,
yule tajiri alipogundua karani wake hafanyi kazi vipasavyo,
the steward was trying to manipulate people
yule karani alikuwa anajaribu kuchochea watu
because he knew that the job is gone.
juu alijua kazi yake imeisha.
He knew that anytime he can lose this job.
Alijua saa yoyote anaweza kupoteza kazi.
Now he started manipulating others.
Akaanza kuchochea wengine,
He started manipulating the visitors of the master.
akaanza kuchochea wale wafanyakazi maneno.
And this one happened because he was dishonest. Hallelujah.
Hii ilifanyika sababu alikuwa mtu muongo.
For you today, you have your boss.
Leo kama uko na tajiri,
You are working.
unafanya kazi pale
For him, he trusts you as a Christian.
ili akuamini kama Mkristo,
For him, he trusts you as a Christian.
ili akuamini kama Mkristo,
Even he leaves his work into your heart
hata akiweka kazi yote mikononi mwako
because he knows that you are honest.
atakuamini sababu wewe ni mwaminifu.
But no, you are not.
Lakini la, wewe si mwaminifu.
That's where remove the things you, if you are, for example, you are working in a hotel,
Kama pengine unafanya kazi kwa mfano kwa hoteli,
that woman there,
mama mwenye ako pale
she has trusted you with her work.
akuamini na kazi yake,
She even sent you to the market.
aweze hata kukutuma sokoni,
She even trusts you with her, she trusts you, even she sent you to the market.
akuamini akutume hata soko.
But what are you doing?
Je, utafanya nini?
For you, you go to the market.
Wewe ukienda pale sokoni
Amesema, she said,
aseme
"Go buy 1 kg of rice."
enda ununue paketi moja ya mchele.
We Masi uko pale umekata nusu.
You are there, you are going to buy half of it.
Akakutuma nyama tena.
He will send you meat.
We umekata tena.
You will buy a half of it.
Na wewe unamwambia, hadi anakuambia,
Then he will tell you,
"Mbona inakaa itoshi?"
it looks so small.
Lakini wewe unamwambia,
Then you will insist.
siku hizi watu huko
I don't know if it is those people.
wamefinya ratili.
They have,
Siku hizi watu huko
I don't know if those people,
wametengeneza ratili zao.
they have, Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When this woman says that umeleta nyama kidogo,
Kama huyu mama said that you have brought a small piece of meat,
yeye amekuamini kama Mkristo.
he has trusted you as a Christian.
But no, for you, you are not doing things right. Hallelujah.
Lakini wewe hufanyi vitu vipasavyo.
Some money you remain with.
Umebakisha pesa zingine.
Ukijiambia uchumi ni ngumu,
You are telling yourself that economy is tough.
wacha nitapelekea watoto wangu.
I'm keeping this to take for my kids.
Hallelujah.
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 Ama unafanya kazi ya umeme,
Or you are doing
house manager, lakini wewe ndio unagawa masalad.
house manager job. You are stealing cooking oil.
Ametoka yeye amekuwa,
He has left and he trusted you.
wewe umeenda supermarket. Hallelujah.
You are going to shop when he's not around.
Wewe uko kwa supermarket na bag yako. Hallelujah.
You are doing shopping with your handbag.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukitoka hapo wewe umebeba kila kitu ya ule mama.
When you left, you have carried like almost everything from your boss.
Where is the honesty in you?
Ukweli wako uko wapi?
Where is the honesty in you?
Ukweli wako uko wapi?
Hadi unaenda una bribe soja huko nje.
You give a soldier 50 bob at the gate,
Asiangalie bag.
so he cannot check your bag.
Hallelujah.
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 Are we honest before God?
Je, sisi ni watu waaminifu mbele ya Mungu?
This woman might not see you while doing this.
Huyu mwanamke pengine hawezi akakuona.
Lakini Mungu anakuona.
But God sees you.
Mungu anakuona na hii yako.
God is seeing you with that handbag.
Ukifanya shopping kwa wenyewe,
When you are doing shopping from your boss,
we bag yako imejaa, jirani anafikiria umeomoka.
your bag is full. Your neighbor will think that you have a lot of money.
Hallelujah.
Amen.